Movie inaanza, huu nesi amekuja kwenye chumba cha mgonjwa. Cha ajabu akaanza kuitana wapenzi mzee. Mchizi akasema panda kwa juu basi unipeleke kwenye dunia mpya kabisa. Kweli bana, binti akapanda wakaanza kuburudika mzee. Basi ikawa ni burudani nyingi mno pale. Huku mwenzake akaanza kumtafuta mno. Alimpigia simu za kutosha mzee, lakini binti akaokota. Huku ndani sasa matroni akaingia. Akamuuliza mbona wewe ndio unafanya usafi siku hii ya leo? Kulikoni sasa? Hii sio kazi yako unajua eh? Akasema mfanya usafi leo hajafika. Kwa hiyo niliamua tu nimsaidie haraka haraka maana palikuwa ni pachafu mno. Sawa, lakini upasi kufanya usafi endapo wagonjwa wamelala. Sawa eh? Chisomo akaomba tu msamaha pale. Matroni akamwomba akusanye mafaili ya wagonjwa wa wodi namba 1 kisha mpelekee daktari. Basi wote wakatoka. Mchizi akabaki analalamika tu bana. Yaani anaona kama wamemfukuzia nyama zake mzee. Tukija kwenye chumba cha daktari mkuu, sasa mshikaji ndo anaingia kazini kwake. Akamkuta mgonjwa wake amelala. Huu dada ana ujauzito mkubwa tu. Babako akamtazama, alimtamani vibaya mno aisee. Mchizi akaitazama ile nyama, mchizi chapu mikono ikaanza kufungua zipu ya suruali yake. Kumaanisha sasa anataka ichape hapa hapa. Tunatupwa paka upande wa pili. Tunamuona Chisomo akiwa na nesi mwenzake. Huyu dada anaitwa Charity. Uliniogopesha mno ulipokuwa upokee simu zako. Akasema asante sana wewe umeniokoa unajua eh. Hii ina maana kuwa muda ule Chisomo anajipimia idadi ya vibaba kwa mchizi, kumbe alipigiwa simu na huyu mwenzake ndo alimuokoa. Ndio maana hakuweza kukamatwa kabisa. Akamuuliza vipi lakini sasa ulionaje huko? Akasema unahitaji kujionea wewe mwenyewe. Yule jamaa na mashine ya maana mzee. Binti akatamanishwa tu. Unajua ni kubwa vibaya mno eh? Binti naye akahitaji aipate hiyo kitu. Akamwambia wewe naye ni binti mbaya, umekuja moto sana. Hata sio hivyo, wewe ndio umeniharibu na wewe ndio unanifundisha kila kitu. Basi ikabidi watoke tu pale wakaondoka. Huku kwa daktari, mshikaji ndo anamaliza sasa. Mwamba anahema kishenzi aisee. Sasa hivi huyu mchezi amewezaje kufanya kitu kama hichi? Ila kuna watu wana vipaji vya ajabu aisee. Mwamba akaanza kumsifia kishenzi kwamba huyu binti ana ladha ya ajabu mno. Na akasema ngoja asubiri wagonjwa wengine tu. Inaonekana jamaa ndio michezo yake. Huyu daktari ana mwanamke wake, lakini kwa sasa mwanamke huyu anapitia changamoto kubwa mzee. Mchizi hana hamu tena na mke wake. Yaani ni muda sana hajampa haki yake ya ndoa. Basi leo asubuhi asubuhi tu mwanamke akawa anataka mzee. Mwanamke anasema kwamba anataka kuguswa hata kidogo tu. Mchizi akasema hana muda leo. Unataka sasa mimi nifanye nini? Nimekuwa sipati usingizi hata kidogo. Nafikiria tu wagonjwa huko hospitalini wanataka watibiwe na mimi. Na akamwambia kwamba amechoka sana. Kwani huwezi kuona jamani? Mke wake akasema kwamba sio sana, anataka kidogo tu, kidogo tu kisha utaenda kazini. Mchizi wapi, hataki kusikia kabisa yani. Huyu jamaa anaendekeza ngono sana kazini kwake. Kwa hiyo huko kwa mke wake anashindwa kabisa kuperform mzee. Sasa huko hospitali kuna yule mchizi wetu. Mke wake alikuja kumuona na alimtaka mume wake apone kwa haraka sana kisha arudi nyumbani. Maana ni muda sana mchizi amelazwa tu na hataki kutoka hospitalini. Mchizi hataki kurejea nyumbani kabisa, penzi la manesi limemshikilia mzee. Anasema asubiri majibu ya daktari kisha atarejea nyumbani. Nitakuwa sawa mke wangu, hata usijali. Mke akatoka nje. Alipotoka akakutana na matroni. Mbona huko sawa, huna furaha kabisa, kuna shida gani? Natamani apone hivi karibuni kisha arejee nyumbani tu, maana nimechoka kukaa peke yangu kwenye ile nyumba. Matroni akamwahidi kuwa ataenda kwa daktari kisha akamwombee ruhusa ili mwamba atoke tu pale kisha arejee nyumbani. Huyu dada akamshukuru sana matroni wake. Kisha akategemea hilo swali litakuwa kama lilivyo. Wakaagana pale, binti akaondoka zake. Tuje ofisini kwa daktari sasa. Mchizi akawa anajimegea manesi wote wawili kwa wakati mmoja. Walimvuruga pale, mchizi anachama tu midomo, yani miguno ya kutosha mzee. Sasa kwa hii staili kweli ataweza kumhudumia mke wake kwa wakati kweli? Sasa huku reception matron alipofika akakuta hakuna mtu hata mmoja. Akajiuliza sasa watakuwa wameenda wapi? Hakuweza kuelewa. Ikabidi tu achukue mafaili ambayo alikuwa anahitaji pale kisha akaondoka zake. Sasa mke wa daktari ilibidi aje kwa shoga yake. Hakuweza kuwa na chaguo mzee zaidi ya kumweleza kila kitu ambacho kinaendelea pale nyumbani kwake. Akamwambia Joyce, kwa nini unamruhusu akuchukulie kama vile kukuoa yeye alikuwa kama anakuhurumia vile? Lakini yeye ni mume wangu, unataka nifanye nini sasa? Kuna jambo ambalo unaweza kufanya, jambo ambalo litamfanya aone wivu kisha atakurejea kwako tena. Sara, nini iko tena? Ngoja kwanza, nafikiri uzungumzie kuhusu kumsaliti mume wangu. Yaani hapo tu ndio utamfahamu mwanamke mwenye upendo wa kweli. Akasema mimi sizungumzii kumsaliti mtu. Ulimaanisha nini sasa? Akamshauri kwamba unaweza kupata toi ya ngono, uwe tu unajimaliza mwenyewe. Wanawake wanaweza wakawa wananielewa zaidi kuhusu hivyo vifaa ambavyo huwaga wanatumia huku katika mambo yao. Akamweleza kuwa hiyo ndio njia pekee ambayo yeye anayo. Joy akabaki kimya tu, hana cha kusema mzee. Baadaye kidogo Matone akawafuata. Akamwambia nilikuja hapa mapema mno lakini sikukuta mtu hata mmoja. Mlikuwa wapi? Wakasema walikuwa wameenda kula chakula. Mnaenda kula? Kwani ilikuwa ni muda wa chakula cha mchana? Wakaomba tu msamaha pale, hawakuwa na chaguo mzee. Tuachane nayo. Mgonjwa katika wodi namba 2 aliruhusiwa toka jana, lakini yuko hapa wiki 2 sasa, hataki kuondoka. Nini kinaendelea? Hey, wote wakasema hawafahamu. Au wewe unafahamu lolote? Naye akakataa tu. Alafu nyewe wote mnamhudumia. Kuna kitu gani kinaendelea? Okay, haina tatizo. Nitaenda kuongea na daktari.
Wakabaki wameduaa mzee. Sasa Matroni akachimba mpaka ofisini kwa daktari. Matroni akamuuliza daktari kuhusu huyo mgonjwa ambaye yuko katika wodi namba 2, lakini mwamba ashapewa ruhusa lakini bado yupo tu. Daktari alishangaa mno. Matroni akasema kuwa alafu cha ajabu tu nikimuuliza anasema bado anaumwa, yani anajisikia vibaya mno, hataki kutoka hapa. Daktari akaomba aende kumuona tu wote wawili. Basi wakatoka. Daktari akamuuliza sasa kwa nini uko hapa? Umemdanganya mpaka mpenzi wako kwamba bado hujaumwa na bado hujaruhusiwa ili ubaki tu hapa. Sitaki kuamini kwamba ugonjwa ndio unakufanya uwe hapa. Sidanganya hata kidogo jamani. Kwani hamwezi kuona kama ninaumwa? Wewe sikiliza, mimi ndio mganga mkuu katika hii hospitali na ninakwambia kuwa vipimo vyote vimechukuliwa, vikapimwa kwa usahihi, majibu ni kwamba hauna shida yoyote, yani umeshapona vizuri tu. Akasema daktari, mimi ndio niliyebeba huu mwili, kwa hiyo najisikia vile ambavyo ninaumwa. Mbona unadanganya wewe? Mchizi akakataa kabisa, yeye hayuko sawa, yani anaumwa kishenzi na hataki kutoka katika hiyo hospitali. Matona akasema okay, haina shida. Akamwambia daktari kwamba anacho cha kufanya. Daktari akasema okay, hakikisha unakifanya hicho kitu kwa wakati sana. Kisha wakatoka. Mchizi amegoma kabisa kwenda nyumbani. Matona alichofanya akavuta waya paka kwa mpenzi wake na mchizi. Mchizi hataki kutoka hospitalini aisee. Akamwomba afike pale hospitali muda huu huu, kuna jambo la msingi sana anataka kuongea. Binti akakubali na akamwahidi kwamba atafika muda si mrefu. Kweli bana, baadaye Julia akafika. Akaanza kumvuta mpenzi wake mpaka nje. Mchizi akamwambia hebu niache kwanza nirudi ndani, hebu basi tukaongelee ndani, naumwa vibaya mno, unanidhalilisha ujue. Basi Julia anaelewa mzee. Jamaa akatolewa kwa lazima mpaka nje mkuku kwa mkuku. Basi binti akampeleka nyumbani. Baadaye kwa daktari akawaita manesi wake wote wawili. Daktari akamwambia kwamba ngoja tufanye kama ni uvumi tu, maana kama nikigundua ni kweli basi nawaahidi wote nitawafukuza. Chizomo ikabidi amsogelee kwanza kumpunguza hasira zake. Sisi ndio mboga zako unajua eh? Unapaswa kutuamini. Charity naye akadakia. Hata hivyo huyo Matone anatuonea wivu tu kwa sababu sisi ni warembo sana, hata wewe si unatuona eh? Mimi nilikuwa nawaonya tu. Sitaki mfanye chochote kibaya kwenye hii hospitali, lakini mnaweza kufanya huko nje. Sina shida na nyie. Mabinti wakaendelea kumpagawisha pale mzee wa watu maskini. Naye unafikiri anakataa basi pale pale wakataka wamtunuku kabisa mzee. Sasa kumbe huyu Matron ameshafahamu mipango yote hawa mabinti na akaingia kwenye hii vita ya kuwazuia mzee. Sasa huyu mwanamke leo asubuhi anasikika miguno mingi kishenzi. Alikuwa anajichua mzee, si apate huduma. Sauti za nasibu za kutosha mzee, mpaka Dr. Edwin akaamka. Alimtazama akafungua shuka angalie kuna nini. Hey, alishangaa kishenzi, lakini alicheka vibaya mno. Akasema, hivi unafanya nini sasa? Kwani unaona anafanya nini hapa? Sasa kumbe huyu mwanamke alifuata ushauri wa yule rafiki yake. Kwa hiyo hapa hapa kitandani akawa anajimaliza mzee. Akamwambia wewe endelea tu, ukimaliza hakikisha unabadili ama mashuka, sawa eh? Siwezi nikarudi baadaye nikalala kwenye mashuka ambayo umejimaliza mwenyewe. Sasa huyu mwanamke alijua akifanya hivi basi huenda mchizi atapata wivu na kumbe atamrudia. Kumbe sivyo hivyo. Jamaa akaondoka zake. Huko hospitali Matron akawa anatambulisha Chisom na Charity kwa nesi mpya ambaye anaitwa Fiona. Akawasisitiza tu wawe pamoja naye na wamsaidie vitu vingi ambavyo hatakuwa anavijua. Binti aliondoka, wakamkata hilo jicho, wakamwangalia kwa muda kisha nao wakatoka. Baadaye ilibidi waje kwanza kumjadili kidogo. Huyu mgeni vipi? Charity naye akawa anasema kwamba huyu dada ni mrembo kishenzi. Lakini Chisom akampinga, hana uzuri wowote kunizidi mimi. Binti akajimwagia maua yake tu. Wakasema kuwa huenda huyu dada amekuja kupindua meza kwa Daktari Edwin. Kumbuka tu huu ujio wa huyu dada ni mtego kwa Matron. Yaani Matron kafanya makusudi kabisa ili awatoe kwenye reli Chisom pamoja na Charity. Fiona akaja mpaka ofisini. Daktari Edwin alipomuona tu, mchizi akatoa macho kishenzi akaanza kuzubaa. Tayari mchizi amempenda hapa hapa. Akajitambulisha kuwa yeye ni Chisom na nesi mpya katika hili eneo. Nimeagizwa nikuletee faili za wagonjwa. Mchizi akapokea. Akazitazama, binti akatoka. Ngoja, umesema lakini unaitwa nani? Binti akasema naitwa Fiona. Ah, Fiona. Basi mwamba akamruhusu atoke. Leo asubuhi manesi wakiwa hapa, Dr. Edwin akaingia. Wote wakamsalimia. Mchizi amekula miwani yake safi tu. Hakutaka kuongea chochote wala kutazama mtu. Aha, Fiona, niletee faili za wagonjwa ofisini kwangu. Mchizi akatoka. Wote wakashangaa mno. Inawezekanaje? Fiona akakusanya mafaili yote ambayo daktari alikuwa anahitaji kisha akatoka. Wakabaki wameduaa hawana cha kusema mzee. Kinaendelea nini hapa? Hakuweza hata kutuangalia sisi, hata kutujibu salamu zetu kweli. Lakini nahisi huyo mchizi anataka ende kumla huyu binti tena. Hakuna cha ziada hapo, anataka kumtafuna na Fiona pia. Basi wakaanza kuona wivu kishenzi. Binti akasema, lakini yote ni kwa sababu tunampa kipaumbele sana. Yaani akituhitaji muda wowote sisi tupo tu. Ndio maana anatufanyia vitu kama hivi. Sisi mwakaona hata ngoja aende kula hata chabo kidogo. Huenda atashuhudia kitu chochote ambacho watakuwa wanakifanya. Wote ikabidi watoke kwa pamoja mzee, ikabidi waende kuangalia kuna nini kinaendelea. Dokta, faili hili hapa ambalo umeniagiza. Mchizi akachukua akaweka pembeni. Mimi sihitaji faili lako. Akamvuta mpaka kwenye kiti chake mzee. Binti alipofika akapokelewa na mabusu ya kutosha mzee. Basi walitafuna ukwaju na kuambia, binti hoi, mwali yupo tayari kwa kuliwa sasa. Baada ya muda kidogo ilibidi wamsubiri kwa huku ndani.
Lakini binti aliporejea mikogo ya kutosha, akasema kwamba hapa sasa naweza nikaianza siku yangu vizuri, maana mwili wangu unajisikia raha mno. Wakamkata hilo jicho. Hey, yani binti amekuja jana tu lakini leo ameshapita na blandi mzee. Huku Matoni anafurahia kishenzi. Fiona anafanya iwe ngumu sana kwa hao wawili kuendelea na mambo yao ya kishenzi. Basi Matoni kwake ni furaha sana. Anasema ana raha mno. Ngoja atazame mchezo huu utaishia wapi. Akafurahi mno kisha akasepa zake. Chisom na Charity ikabidi waende kulalamika kwa Dr. Edwin. Akawaambia kwani kuna vitu gani ambavyo mimi sijawahi kuwapa hata kidogo? Ungetuuliza tu kabla ya kufanya naye, sio vizuri bwana. Charity naye akasema, angalia sasa, Fiona anajiona kama yeye ndo malkia kwako. Wakiwa pale pale, Fiona akaingia. Kwani hata anawaza basi, yeye akasogea zake mpaka kwa Dr. Edwin. Hakuna anayejiona kama malkia hapa. Hivi si mnafahamu huyu ana mke? Kumaanisha aliwasikia maneno yote ambayo alikuwa akimsengenya. Akasema huyu hatuwezi kuwa naye zaidi ya kumtumia hivi hivi tu. Sawa eh? Chisom, nenda kafunge mlango tuanze kujipakulia minyama yetu. Mchizi akachekelea kishenzi, akaona sasa hapa vitu si ndio hivi, kumaanisha sasa huu naye ameingia katika hii familia. Mchizi anataka kula nyama tatu ndani ya ofisi yake. Kweli bana, Chisom akafunga mlango huku akiwa na midadi ya kutosha mzee. Basi ikabidi waanze kumshambulia bana. Fiona ameshika hapa, Charity amenyonya huku, Chisom naye akaja kwa juu akaikalia. Basi ikawa noma pale nakwambia. Sasa kwa hizi harakati wakajikuta ghafla wamekuwa washikaji nakwambia. Yaani zinaunga vibaya mno aisee. Matoni akawakuta bana, akauliza mbona mnachekacheka hapa? Kuna nini kinaendelea? Na mnafanya nini hapa? Chisom akasema huu ni mwenzetu tu na hatujaona haja ya kumtenga. Hakuna haja ya kumtenga na kumwacha peke yake. Fiona naye akauliza, au kuna tatizo kuwa na urafiki na watu wa kazini kwako? Matoni hakutaka maelezo zaidi akawafukuza. Toa kibati pale. Nendeni mkarudi katika majukumu yenu. Lakini Matoni aliona kama kuna mambo hayako sawa sasa. Nilifikiri Fiona atakuwa upande wangu, mbona anaonekana kama ananisaliti sasa? Matoni alijua tu kuwa kama watakuwa marafiki basi Fiona lazima atawaiga tabia zao, yani Chisom pamoja na Charity. Fiona ataungana nao na watakuwa kundi moja. Tuje nyumbani sasa. Mke wa Dr. Edwin hali bado ni mbaya kwake. Mama bado hajapata haki ya ndoa hata kidogo. Basi hata kushikwa tu. Mchizi naye amelala, anakuambia amechoka vibaya mno. Tena anakoloma kabisa. Nyama tatu zote kwa pamoja, ni kweli halali awe amechoka. Huku kazini sasa. Victoria, asante sana kwa msaada wako, lakini pia umefika muda mwafaka kabisa. Ilibidi nije tu. Tulikuwa na madili mengi ya kuzungumza, lakini hukuweza kunipigia hata simu. Samahani sana, lakini unajua nini? Yule muuguzi ambaye ulinitumia simuelewi kabisa siku hizi. Mbona sijatuma mtu mimi? Uliniagizia nesi. Muda huo huo Dr. Edwin akafika. Wakaacha kubishana kwanza. Mchizi akamsalimia Dr. Victoria vya kutosha sana, maana hawajaonana muda mwingi sana. Sasa ni nani atakuwa amemwagiza yule Fiona kuja hapa? Matoni akasema ngoja akamwite Chapo. Kweli bana, Fiona akaitwa. Alipomuona tu alishtuka mno. Victoria akamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Dr. Victoria akasema huyu anamfahamu na alikimbia kuweza kuchukua hata dawa zake. Huyu nesi ameathirika kwa virusi vya ukimwi. Mchizi alishtuka. Wale mabinti nao walikuwa washafika pale. Hichi kitu nao kiliwastajabisha mno. Ndiyo, bado yuko chini ya uangalizi wangu, anapaswa kunywa dawa zote kila siku, lakini ghafla tu alinikimbia na sikujua ameenda wapi. Sasa mchizi akataka maelezo zaidi juu ya hicho kitu ambapo Dr. Victoria amekiongelea. Akaambiwa ndio ana HIV. Mchizi nakwambia aliona hata ile miwani ni nzito, anatetemeka kishenzi. Akikumbuka tu alivyomtafuna Fiona bila idadi, basi anazidi kuchanganyikiwa. Akahisi kabisa na yeye lazima awe mwathirika tayari. Charity na Chisom nao hali ikawa mbaya mno, yani wanatetemeka kishenzi. Wakaona sasa hapa tushaudaka, maana si mnajua hata wenyewe walikuwa wanashiriki katika kila kitu. Basi huku nyumbani taarifa ikamfikia mke wake. Mke wake hakutaka maelezo kabisa, akawa anapanga minguo tu anataka aondoke, akawa hataki kusikia chochote. Basi mshikaji alikuwa anamuomba msamaha mno, omba msamaha, lakini mwanamke unafikia hata anaelewa. Akamwambia msikiliza kwa makini kwanza, hivi unakumbuka kile kipindi ambacho mimi nakulazimisha hata unishike tu? Hivi unakumbuka ulikuwa busy na kazi na unasema kwamba uko busy kwa wagonjwa, si ndio? Kumbe unatembea na maraya zako huko eh? Sasa sikiliza, unataka mimi nikusamea wakati ushapata ukimwi? Mwamba kaendelea tu kuomba msamaha, lakini hakuna alichoambulia. Hapo kwenye comment tuambie ungekuwa wewe ungefanya nini? Hii movie inaishia hapa. Movie ilikuwa inaitwa My Doctor. Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Usisahau kubonyeza hiyo neno subscribe, washa alama kengele ili nikipandisha movie zangu simu yako ina vibrate tu mzee. Bye, tukutane wakati mwingine.